Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Okay, it's another day kuzipokea nyingine nyingi kutokea kwenye upande wa entertainment. Karibu kwenye AYO TV Entertainment and of course, my name is Bina Kasembo. Mwigizaji na mfanyabiashara Jacqueline Wolper hataki ubaya na aliyekuwa mpenzi wake wa zamani Putin Kabula, mwenye asili ya Kongo, ikiwa leo Novemba 26 mwaka huu 2018 amemkumbuka na kumtakia heri ya kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa. Jacqueline Wolper ametumia ukurasa wake wa Instagram kumtakia mema ikiwa na kumwombea Mungu amtunze Putin milele na milele. Caption hiyo aliyoiandika Jacqueline Wolper kupitia ukurasa wake wa Instagram imewaacha wengi dilema, huku wengi wakijiuliza Jacqueline na Putin wamerudiana. Hii ni baada ya kupost picha 10 za Putin na kuandika caption inayosema hivi: "Happy birthday to you my heart, Mungu anitunzie wewe milele na milele." Alafu akamtag Putin, alafu aka hashtag my man Sheri, aka hashtag forever forever you. Na kama ulikuwa haufahamu, Putin na Jacqueline Wolper waliwahi kuwa kwenye uhusiano wa kimapenzi miaka kadhaa iliyopita hadi kufikia hatua ya kuchumbiana, ambapo Jacqueline Wolper alivalishwa pete na mwanaume huyo, lakini baada ya muda tuliona waliachana, huku sababu kutajwa kuwa mwanaume huyo alikuwa ni tapeli wa mapenzi. Hii ni baada ya Wolper kuzungumza kwenye interviews tofauti tofauti. Okay, na hayo ni ya Wolper kupitia ukurasa wake wa Instagram. Unaweza ukadondosha chochote kuhusiana na hicho. This is AYO TV Entertainment and of course my name is Bina Kasembo.